Dada yetu Stella Msofe ni mgeni kabisa na wiki moja. Naomba angalau mumtambue. Salimia tu hata oye moja tu.
Mazoezi oye! Bagamoyo safi! Jina langu naitwa Stella Msofe. Hawaoni, sogeni pembeni. Jina langu naitwa Stella Msofe, katibu tawala wa wilaya ya Bagamoyo ambaye nimehamia kwa sasa. Hodi Bagamoyo! Asante.
Naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa halmashauri. Tafadhali, uko wapi? Wanasema hujakimbia wakuone. Huyu ameongozana na madiwani wake wote, wapigieni makofi.
Bagamoyo oye! Naitwa Mohamed Usinga, diwani wa kata ya Yombo na mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo. Asante sana.
Naomba nitambue viongozi wa dini zote. Nimemuona hapa mzee wangu Mwinyi Hashim, nimemuona mchungaji, tena mchungaji tulikuwa wote, tumekimbia wote, mchungaji Mwanjisi, na ndo katibu wa baraza la amani la wilaya, kamati ya amani ya wilaya. Nimemuona kaka yangu Yusufu Kikwete amekimbia mwanzo mwisho, tulikuwa wote. Kuna watu mzee walikuwa wanasema wamekatiza hapo njiani, lakini mimi nakutolea ushuhuda. Niwashukuruni wote, taasisi zote. Nikianza kuzihesabu hapa sitamaliza na muda utatosha, lakini chukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kushiriki. Hii ni jogging yetu ya pili maalum, lakini kwa kweli tumejitokeza kwa wingi sana. Kwa namba niliyopewa hapa ni watu 1138 hivi. Hongereni sana. Sasa ndugu zangu, tumekutana hapa jogging yetu ya leo moja, kama tulivyokubaliana, tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kufanya mazoezi haya maalum mara moja kila baada ya miezi mitatu, lakini tutaendelea na mazoezi yetu ya kila mwisho wa mwezi, kila mwezi. Kwa hiyo hii ni mara yetu ya pili, na nikiri kwamba mara ya pili imevunja rekodi kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza. Hongereni sana. Mazoezi ni afya, mazoezi ni biashara, ni uchumi. Na leo mmeona idadi ya watu wameongezeka, hata idadi ya wazee waliofanya mazoezi leo wameongezeka. Tunataka Bagamoyo hii ikiwezekana, yako magonjwa tuyakimbize kwa kufanya mazoezi, na inawezekana. Bagamoyo oye! Tuwe na idadi ndogo sana ya wagonjwa wa kisukari, tuwe na idadi ndogo sana ya wagonjwa wa presha. Na nimefurahi leo kwamba hata watoto wadogo tumeanza kufanya nao mazoezi. Hilo ni jambo zuri sana na wapongezeni sana. La pili, mazoezi yetu leo yalikuwa maalum kama hamasa ya kuwahamasisha wana Bagamoyo na Watanzania, kuwakumbusha kwamba tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutachagua wenye viti wetu wa vitongoji, tutachagua wenye viti wetu wa vijiji, lakini tutachagua pia wajumbe wa halmashauri zile za vijiji. Niwaombe sana wana Bagamoyo, tujipange kushiriki tarehe 27. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa demokrasia katika nchi hii, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu siku ile isiwe siku ya kazi, ni siku ya mapumziko, ili kutoa nafasi kwa kila Mtanzania, kila mwana Bagamoyo kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi wake wa serikali za mitaa. Niwaombe tukashiriki, lakini sisi tulioko hapa tuwe wajumbe kwa wenzetu ambao hawajapata nafasi ya kushiriki. Ndugu zangu, hawa viongozi tunaowachagua ni muhimu sana. Ndio hao tunawafuata hata watugongee muhuri kututhibitisha kama sisi ni raia wa eneo husika. Ni hawa tunawafuata watuthibitishie kwamba kweli sisi ndo wamiliki wa ile nyumba ambayo tunaishi, kile kiwanja ambacho tunajenga. Ndo hawa wanatutambua kwamba sisi ndo wakazi wa eneo husika.
Ndio hawa tunategemea tusaidie kutatua migogoro kule chini. Ni lazima tuchague viongozi walio bora, lakini lazima tushiriki kuwachagua. Usikubali kuchaguliwa kiongozi na mtu mwingine wakati wewe umejiandikisha. Lakini jambo jingine, wana Bagamoyo, sisi tumevunja rekodi kwa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya uchaguzi huu. Kwa Bagamoyo tulijiandikisha asilimia 112.8. Sasa itakuwa ni aibu tumejiandikisha wengi alafu tunaenda kupiga kura asilimia ndogo. Tafsiri itakuwa huenda kulikuwa na jambo fulani ambalo nataka niwahakikishie halikuwepo, na wote waliojiandikisha ni wana Bagamoyo na zoezi lilikwenda vizuri sana. Niwaombe tuithibitishie dunia kwamba sisi tuliojiandikisha wote ndio tunaokwenda kupiga kura. Bagamoyo oye! La pili, Bagamoyo ni mji wa kitalii. Hapa tulijisahau kidogo. Mji wa kitalii ni lazima uwe safi wakati wote. Mji wa kitalii lazima biashara zieleweke wakati wote. Niwaombe tutumie nafasi hii kila unapoamka asubuhi kuhakikisha eneo unalofanyia shughuli zako, nyumbani kwako, ofisini kwako kuko safi, ndani na nje ya nyumba. Kwenye mifereji yetu leo tumefanya mazoezi, tumeona baadhi ya mifereji, baadhi ya mitaro imejaa takataka. Mtalii gani atapita mahala pachafu? Niwaombe sana, zoezi la usafi katika mji wa Bagamoyo, na litakwenda kule Chalinze, liwe ni la kila siku. Tuhakikishe mji wetu unakuwa safi. Na kwa maana hiyo, tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi wa 11, itakuwa ni siku maalum ya usafi kwa watu wa Bagamoyo. Bagamoyo oye! Tutakutana hapa kwa baadhi ya makundi, tutapita kwenye mitaa yote, tutakagua. Kwa hiyo niwaombe, ili siku hiyo iwe rahisi, tuanze leo kufanya usafi katika maeneo yetu. La tatu, tupande miti. Na hapa niwashukuru sana Standard Chartered Bank. Wao wameunga mkono zoezi la upandaji miti. Tarehe 16 ya mwezi huu tutakusanyika shule ya msingi Kidogo Chekundu, Kigongoni, samahani kidogo ndo najifunza funza. Shule ya msingi Kigongoni tutakwenda kupanda miti isiyopungua 20,000. Niwaombe waheshimiwa madiwani wangu, twendeni tukamuunge mkono mwenzetu kule, lakini twendeni tutashiriki zoezi hili la kupanda miti katika mji wetu wa Bagamoyo. Lakini tarehe ambayo tutatangaziana ya mwezi ujao, tunakwenda kuzindua mnada mkubwa eneo letu la mnada, na ni mnada wa mifugo pale Zinga. Siku hiyo ya uzinduzi kutakuwa na mashindano ya nyama choma, lakini mashindano ya kula nyama na mashindano mengine. Kwa hiyo niwaombe siku ya uzinduzi wa ule mnada, ambao moja ni sehemu yetu ya kukuza biashara katika mji wetu wa Bagamoyo, lakini pili tunakwenda sasa kuweka mahali ambapo halmashauri yetu pia itajiongezea kipato, pesa ambazo zinarudi kwenu wananchi kuwaletea maendeleo. Niwaombe siku ya uzinduzi wa mnada huo, kama tulivyojitokeza leo, twendeni pale. Na mimi watakaokuja kwa wingi nitatoa ofa. Nitatoa ofa. Sasa ofa ya nyama choma ni nyama choma, hamna ofa nyingine. Kwa hiyo niwaombe tukusanyike kwa wingi pale, tuisaidie halmashauri yetu kuhakikisha inakusanya mapato ya kutosha, ili mapato haya yaturudie sisi tuweze kunufaika na pesa hizo. Lakini tunategemea pia, nilikuwa nakumbushwa hapa, Bagamoyo tuna mambo yetu ya asili. Kwa muda mrefu sasa tulianza kuyasahau. Tutawatangazia tarehe mwezi wa 12. Tutakuwa na siku mbili maalum za chakula cha asili cha watu wa Bagamoyo. Sasa wewe na mimi tukiulizwa chakula cha asili tunasema chips. Hapana.
Bagamoyo tuna chakula chetu cha asili, tuna mambo yetu ya asili. Tutakuwa na siku mbili maalum, tutawatangazia ni wapi tujitokeze tuone mambo yetu ya asili ya watu wa Bagamoyo. Na siku hiyo pia, hizo mbili tutazitumia rasmi kwa ajili ya kutangaza utalii ulioko Bagamoyo na fursa mbalimbali. Tutatumia siku hizo pia kusafiri kama tulivyo kwa ajili ya kutembelea mbuga yetu ya Saadani. Sasa kuna watu hapa wana umri wa miaka 50 wako Bagamoyo hawajamuona hata twiga wa Saadani. Haiwezekani. Kwa hiyo tarehe hiyo tutakayoitangaza kama tulivyo hapa, tutaandaa usafiri, tutakwenda Saadani kwenda kuona mbuga yetu inafananaje. Tukiwa njiani kwenda Saadani, kuna watu hawajaona hata mandhari ya kiwanda cha sukari cha Bagamoyo. Tutapita pale tuone teknolojia ya kisasa ya umwagiliaji wa miwa ambayo kwa Afrika inawezekana ni Bagamoyo tu inapatikana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nirudie kuwashukuruni sana sana sana. Lakini niwashukuru wafuatao kwa kutusaidia. Tigo wametusaidia sana. Tigo Tanzania, tuwapigie makofi. Ofisi ya mkurugenzi manispaa ya halmashauri ya Bagamoyo, mwenyekiti wa halmashauri tumpigie makofi sana mwenyekiti na madiwani wake. Hongera sana mwenyekiti.
Harisa Apartment.
Harisa Apartment wapigieni makofi. Lowland View.